Karibu katika matangazo yetu ya jioni moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Rais wa Marekani Donald Trump aongeza muda wa kusitisha mashambulio ya siku 10 na kusema mazungumzo yanaendelea. Je, zawadi ya meli 10 za mafuta zimepitia mlango bahari wa Hormuz kama anavyodai Rais Donald Trump? Iran yadai kuzirudisha nyuma meli 3 za mizigo zilizojaribu kupita mlango wa bahari wa Hormuz. Na Iran yashauri watu wa Mashariki ya Kati kuondoka maeneo yaliyo karibu na vikosi vya Marekani. Naam. Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Gazeti la Washington Post limeripoti siku ya Ijumaa likinukuu vyanzo ambavyo havikutajwa jina kwamba jeshi la Marekani limerusha zaidi ya makombora 850 ya kusafiri ya Tomahawk wakati wa vita vya wiki 4 na Iran. Ripoti hiyo imesema kuwa utumiaji wa makombora hayo ambayo hulenga kwa usahihi shabaha zinazopigwa ulikuwa wa kiwango cha juu, jambo ambalo lilizua wasiwasi miongoni mwa baadhi ya maafisa wa Pentagon na kusababisha mijadala ya ndani kuhusu jinsi ya kuongeza idadi ya silaha hizo. Shirika la habari la Reuters limesema bado halijaweza kuthibitisha ripoti ya gazeti hilo, huku wizara ya ulinzi ya Marekani na ikulu ya Marekani hazikujibu ombi la Reuters la kutoa maoni hayo. Rais wa Marekani Donald Trump amedai katika kikao cha baraza la mawaziri siku ya Alhamisi kwamba Iran iliruhusu meli 10 za mafuta kupita katika mlango bahari wa Hormuz kama ishara ya nia njema. Rais Trump amesema kuwa Iran iliruhusu meli hizo 10 kupita katika mlango wa bahari wa Hormuz kama zawadi kuonyesha kuwa inachukulia mazungumzo kwa uzito. Rais huyo wa Marekani amesema kuwa meli 8 za mafuta zilijaa mafuta zilipita katika mlango bahari wa Hormuz. Kisha rais wa Marekani alidai kuwa Iran iliomba radhi kwa jambo fulani ililosema hapo awali na kusema wanatuma meli nyingine 2 za mafuta na hivyo jumla ya meli hizo zimefikia idadi ya meli 10. Jeshi la walinzi wa mapinduzi la Iran IRGC limeeleza kuwa limezirudisha nyuma meli 3 zilizokuwa zikijaribu kupita mlango bahari wa Hormuz asubuhi ya leo. IRGC imesema katika taarifa kwamba meli 3 za mizigo kutoka nchi tofauti zilijaribu kuelekea kwenye korido hiyo. Siku 2 zilizopita, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema katika televisheni ya taifa kuwa Iran hadi sasa imekubali maombi ya kupita kutoka kwa meli za nchi kama China, Urusi, Pakistan, Iraq na India. Jeshi la walinzi wa mapinduzi la Iran IRGC limewaonya watu katika eneo hilo kuondoka katika maeneo ambako kuna vikosi vya Marekani. Katika taarifa iliyochapishwa na shirika la habari la Fars iliyohusishwa na IRGC, walinzi hao wameishutumu Marekani na Israeli kwa kutumia maeneo ya raia na watu wasio na hatia kama ngao za binadamu. Taarifa hiyo pia imeishutumu Marekani kwa kuwaua raia na maafisa wa Iran. Ikumbukwe kwamba IRGC imetoa onyo kadhaa kama hiyo tangu kuanza kwa vita. Hapo awali tarehe 14 Machi, IRGC iliwashauri wakazi wanaoishi karibu na maeneo ya viwanda vya Marekani katika Mashariki ya Kati kuhama. Hata hivyo, katika onyo hilo la hivi karibuni, mamlaka ya Iran hazijataja eneo maalum na inaonekana kuwa ni onyo la jumla. Makamanda kadhaa wakuu wa IRGC wameuawa katika vita vinavyoendelea. Iran haijatoa takwimu zozote za vifo katika siku za hivi karibuni. Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch lililoko Marekani limesema kuwa raia 1492 wa Iran wakiwemo watoto 221 wameuawa katika shambulio la Marekani na Israel dhidi ya Iran, huku idadi ya wanajeshi wa Iran waliouawa kufikia 1167. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka kwa mataifa saba tajiri zaidi duniani G7, akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Yvette Cooper wamekutana nchini Ufaransa. Mazungumzo yanatarajiwa kuanzia vita dhidi ya Iran. Akizungumza hatua za Iran katika mlango wa bahari wa Hormuz, amesema Iran haiwezi kushikilia uchumi wa dunia mateka kwa kudhibiti tu mlango bahari inayohusiana na njia ya kimataifa za usafiri wa majini na uhuru wa urambazaji. Chama kikuu cha upinzani cha Orange Democratic Movement nchini Kenya kimeridhia rasmi kumteua seneta wa Siaya Daktari Oburu Oginga kuwa kiongozi mkuu wa chama kufuatia kifo cha kaka yake na kiongozi wa muda mrefu wa chama hicho Raila Odinga kilichotokea tarehe 15 Oktoba mwaka jana. Daktari Oburu ambaye awali alikuwa akikaimu nafasi hiyo baada ya kuteuliwa na Baraza la Kitaifa la Uongozi wa Chama NGC aliidhinishwa rasmi kushika na wadhifa huo katika mkutano maalum wa wajumbe SDC uliofanyika Jamhuri Grounds jiji kuu la Nairobi. Alipendekezwa na mbunge wa Mumias Magharibi Johnson Manya Naika na kuungwa mkono na mbunge wa Mathare Anthony Oluoch baada ya hoja hiyo kuwasilishwa mbele wajumbe mkurugenzi wa uchaguzi wa kampeni wa ODM Junet Mohamed. Daktari Oburu atasaidiwa na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir pamoja na mwenzake wa Kisii Simba Arati ambao pia walipendekezwa kuungwa mkono rasmi kushika nyadhifa hizo. Hata hivyo, naibu kiongozi wa chama aliyependekezwa na watatu seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi hakupata mpendekezaji wala muungwaji mkono na hivyo akaondolewa katika nafasi hiyo. Hali hii imejiri wakati Osotsi na kundi linalodaiwa kuwa na waasi wa ndani ya ODM liloitwa Linda Mwananchi walipoasusia mkutano wa SDC na badala yake kuandaa mkutano wao sambamba na wa kitaifa wa wajumbe wa wananchi NDC katika Ufungamano House. Wakati huo katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna ameshutumu polisi kwa kuwavurugia kongamano la wajumbe wa kitaifa wa Linda Mwananchi iliyopangwa kufanyika katika jumba la Mfungamano jiji kuu la Nairobi. Sifuna amesema mrengo huo uliarifu rasmi mamlaka kuhusu mkutano huo ambao amesisitiza ulinuiwa kuwa wa amani na sio maandamano. Hata hivyo, wanachama waliofika katika ukumbi huo walikutana na malori yaliyokuwa yamejaa maafisa wa polisi, jambo ambalo SG alitaja kuwa lisilo la lazima na la kutisha. Kabla ya kupokea ripoti za waandishi kutoka shirika la DW kwamba shirika la kimataifa la nishati la atomiki IAEA limeonya uwezekano wa kuvunja ama kuvuja kwa miozi hatari iwapo mashambulio yataendelea karibu na kituo cha nguvu ya nyuklia cha Bushehr. Unaendelea kupokea taarifa hii ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Moja kwa moja tunaenda kupokea ripoti za waandishi kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW ambao ni washirika wetu wa matangazo haya. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.
Tumpate Sudi Mnette anayetuelekeza.
Mataifa imeitaka Marekani kukamilisha haraka uchunguzi wake juu ya mauaji ya kutisha watoto 160 huko Iran mwishoni mwa mwezi uliopita. Na rais wa Urusi Vladimir Putin amewataka matajiri nchini humo kuchangia katika bajeti ya nchi hiyo kwa lengo la kuimarisha uchumi. Unanitazama katika mitandao ya kijamii na yule ananisikiliza wakati huu katika kupitia redio wa shirika, unayo nafasi ya kushiriki. Muhimu tutumie ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook, ukurasa wa Instagram pamoja na chaneli yetu ya YouTube. Jeshi la Israel limethibitisha kufanya mashambulizi makubwa katika mji mkuu wa Iran, Tehran, mapema leo, huku milipuko mikubwa ikisikika na moshi mzito ukionekana juu ya anga la mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Mashambulizi haya yanakuja wakati vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israel dhidi ya Iran vikifikia kiwango cha hatari zaidi katika wiki za hivi karibuni. Hebu tusikilize ripoti zaidi.
Mashambulizi ya leo yanatokea siku moja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuahirisha tishio lake la kuishambulia mitambo ya nishati ya Iran anayoitaka ijisalimishe kwa kukubaliana na mpango wake wa kusitisha vita wenye vipengele 15. Trump amesema ameongeza muda hadi Aprili 6 ili Iran ufungue tena mlango bahari wa Hormuz ambao ni njia muhimu ya kimkakati, akidai mazungumzo yanaendelea vizuri, ingawa Iran inasisitiza kuwa hakuna mazungumzo yoyote ya moja kwa moja yanayoendelea. Wakati huo huo, maelfu ya wanajeshi wa Israel wameuvuka mpaka na kuingia Lebanon wakilenga kudhibiti eneo lote kusini mwa mto Litani, takriban kilomita 30 kutoka mpaka wa Israel. Takwimu za hivi karibuni zimeonyesha kuwa zaidi ya watu 1900 wameuawa nchini Iran, karibu 1100 Lebanon na 18 nchini Israel. Wanajeshi watatu wa Israel wameuawa Lebanon, huku wanajeshi 13 wa Marekani wakiripotiwa kupoteza maisha. Katika jitihada za kidiplomasia, waziri wa mambo ya nje wa Misri amezungumza kwa simu na mawaziri wenzake wa Uturuki na Pakistan wakijaribu kuanzisha mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Marekani na Iran ili kupunguza mzozo unaoendelea kutanuka. Kwenyewe nchini Israel, shinikizo la ndani pia linaongezeka. Kundi la wazazi wa wanajeshi limemwandikia barua mkuu wa majeshi likitaka kusitishwa kwa operesheni ya ardhini nchini Lebanon, wakisema wanasiasa wako tayari kutoa kafara watoto wao. Mashirika ya kibinadamu yanaonya kuhusu maafa makubwa hasa nchini Iran ambako shirika la NRC linasema maeneo mengi ya Tehran yameharibiwa vibaya na mamilioni ya watu wako hatarini kukimbia nchi. Hali ya kibinadamu nchini Iran inazidi kuwa mbaya huku mamlaka za Iran na mashirika ya Umoja wa Mataifa yakiripoti uharibifu mkubwa wa miundombinu ya kiraia. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema
Humanitarian
Wahudumu wa misaada ya kibinadamu nao hawako salama dhidi ya mapigano haya. Kufikia jana, Wizara ya Afya ya Iran iliripoti vifo 23 na majeruhi 112 miongoni mwa wahudumu wa afya. Mapigano yamewalazimu watu kuhama na kwenda maeneo salama zaidi, jambo linaloongeza hatari zao na mara nyingi kukatiza upatikanaji wao wa mahitaji muhimu, huduma za msingi na njia za kujipatia riziki.
services and livelihoods.
kwa upande mwingine, Iran amezindua tena mashambulizi ya makombora kuelekea Israel na tahadhari zimetolewa Bahrain na Qatar. Nchini Kuwait, bandari ya Shuwaikh imeharibiwa katika shambulizi, huku meli ya mizigo ya Thailand iliyoshambuliwa na Iran ikiripotiwa kukwama baada ya wahudumu wake kuikimbia. Katika hatua nyingine, Saudi Arabia imewataka raia wake kuondoka Lebanon mara moja kutokana na kuongezeka kwa mapigano.
Ni taarifa iliyosomwa na Lilian Mtono. Umoja wa Mataifa umeitaka Marekani kukamilisha haraka uchunguzi wake juu ya mauaji ya kutisha watoto 160 kwenye skuli moja ya wasichana katika siku za kwanza ya uchokozi wa Marekani na Israel dhidi ya Iran mwishoni mwa mwezi uliopita, huku waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani akiwa mjini Paris kujaribu kuwashawishi wenzake wa kundi la mataifa saba yenye nguvu kubwa kiuchumi duniani kukabiliana na vita dhidi ya Iran. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Mkuu wa Kamisheni ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema kushambuliwa kwa skuli ya msingi ya Shajareh Tayyebeh huko Minab nchini Iran kulibainisha ukatili usioelezeka dhidi ya watoto na kwamba lazima kuwe na uwajibikaji kwa waliohusika. Akizungumza hivi leo kwenye kikao cha kamisheni yake mjini Geneva, Turk ameongeza, na hapa namnukuu: Dhima iko kwa wale waliofanya mashambulizi hayo kuchunguza kwa haraka, kwa usahihi, kwa uwazi na kwa kina. Maafisa wa ngazi za juu wa Marekani wamesema mashambulizi hayo yanachunguzwa. Natoa wito kazi hiyo ikamilike haraka iwezekanavyo na matokeo yake yatangazwe hadharani. Lazima haki itendeke kwa madhara haya mabaya kabisa yaliyofanywa. Mwisho wa kumnukuu. Mkuu huyo wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa alisisitiza kuwa tofauti yoyote ambayo mataifa yanaweza kuwa nazo haziwezi kutatuliwa kuwashambulia na kuwaua watoto wadogo maskulini. Kwa mujibu wa matokeo ya uchunguzi wa awali yaliyochapishwa jarida la New York Times, kombora la Marekani aina ya Tomahawk ndilo lililoipiga skuli hiyo kimakosa, lakini Marekani yenyewe haijawahi moja kwa moja kukiri kubeba dhamana ya mauaji hayo, huku waziri wa vita Pete Hegseth akiashiria kwa mashambulizi hayo yalifanywa na Irani yenyewe. Hayo yanajiri wakati waziri wa kigeni wa Marekani Marco Rubio akiwa ziarani nchini Ufaransa kwa mkutano na wenzake wa kundi la mataifa saba yenye nguvu kubwa za kiuchumi ulimwenguni, baada ya Rais Trump kuushambulia muungano wa kijeshi wa NATO kwa kusita kwake ama kukataa kujiunga na vita vyake dhidi ya Iran.
We were there for them, but they were not there for us.
Sisi ndio tupo kwa ajili yao NATO, lakini wao hawapo kwa ajili yetu. Je, tunawahitaji? Hapana, sikuwahi kufikiria kuwa tunawahitaji. Nilikuwa na wajaribu tu. Nilisema ningelipenda kuwaona mkijitokeza. Leteni mashua zenu. Mnaweza kupita kwenye mlango bahari wa Hormuz na mnaweza kuwalinda watu wanaorushiwa risasi, lakini hawakufanya, na hilo ni jambo dogo sana tu.
Rubio atakuwa na kibarua kigumu cha kuwashawishi wenzake hao juu ya mkakati wa Marekani kuutatua mgogoro huo ambao kimsingi unapingwa na mataifa yote yaliyosalia. Hata wakati anaondoka Washington hapo jana, Rubio alisema anajua wazi kazi kubwa aliyonayo, lakini akasisitiza kwamba haendi Paris kuwafurahisha mawaziri hao wa G7 bali kuitumikia nchi yake. Miongoni mwa mataifa saba ya kundi hilo ni Japan pekee ambayo si mwanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO. Yaliyosalia, Marekani yenyewe, Uingereza, Kanada, Ufaransa, Ujerumani na Italia ni washirika wa jumuiya ya kijeshi iliyoundwa kupambana na kitisho cha kambi ya mashariki maarufu kama Warsaw iliyokuwa ikiongozwa na Urusi wakati wa vita baridi duniani.
DW tunavuma kwa kishindo.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amewataka matajiri nchini humo kuchangia katika bajeti ya nchi hiyo kwa lengo la kuimarisha uchumi huku akiendeleza mapigano yake nchini Ukraine. Haya yanajiri wakati ambapo Marekani imetangaza jana kuundwa kwa hazina ya dola milioni 25 kusaidia kurejesha watoto wa Ukraine waliohamishiwa kwa nguvu nchini Urusi. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Shirika la habari la The Bell limeripoti bila kutaja vyanzo vyake kwamba Putin alikutana na wafanyabiashara wakuu wa Urusi faraghani na kuzungumzia kuhusu ufadhili wa kijeshi na mwendelezo wa vita hivyo ambavyo vimedumu kwa zaidi ya miaka 4 sasa. The Bell pia imeripoti kuwa wakati wa mkutano huo na Putin, bilionea Suleiman Kerimov aliahidi kuchangia dola bilioni 1.23. Hata hivyo, Reuters haikuweza kuthibitisha ripoti hiyo kwa njia huru. Gazeti la Financial Times pia lilichapisha ripoti kama hiyo na kutaja vyanzo vitatu vya karibu na swala hilo. Ripoti hiyo imeongeza kuwa Putin amesema Urusi itaendelea kupigana hadi itakapokamata maeneo yaliyobaki katika mkoa wa mashariki wa Donbas nchini Ukraine ambayo hayako chini ya udhibiti wake. Huku hayo yakijiri, wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema hazina ya dola milioni 25 kusaidia kurejesha watoto wa Ukraine waliohamishiwa kwa nguvu nchini Urusi itatumika kuwatambua, kuwarejesha na kuwapa msaada wa ushauri watoto na vijana ambao wamekuwa mbali na familia na jamaa zao. Taarifa ya wizara hiyo imesema hazina hiyo pia itasaidia mipango ya aina mbili. Kwanza, kuwatambua na kuwafuatilia watoto waliohamishwa na kusaidia kuunganishwa tena katika jamii. Kupitia chapisho kwenye mtandao wa X, mke wa rais wa Ukraine Olena Zelenska amepongeza hatua hiyo na kusema lazima watoto wote wa Ukraine warudishwe nchini humo. Zelenska alikutana mjini Washington na maafisa wawili wakuu wa wizara ya mambo ya nje Riley Barnes na Jeremy Lewin ambao wanasimamia Haki na misaada ya kibinadamu. Kulingana na Ukraine, takriban watoto wake 20,000 walihamishwa kwa nguvu hadi Urusi wakati wa uvamizi wa mwezi Februari mwaka 2022. Kwa upande wake, Urusi inasisitiza kuwa iliwahamisha watoto hao wa Ukraine kutoka maeneo yaliyotekwa kwa ajili ya usalama wao wenyewe na iko tayari kuwarejesha kwa familia zao hali itakapoimarika. Kwingineko, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwasili jana nchini Saudi Arabia kwa ziara ya kushtukiza katika wakati ambapo vita nchini Iran vinavutia mataifa ya eneo la Ghuba kwa teknolojia ya silaha ya Ukraine. Nchi hizo mbili zimesaini makubaliano ya mifumo ya ulinzi wa anga wakati wa ziara hiyo ya Rais Zelensky. Kulingana na maafisa waliozungumza na shirika la habari la AFP, makubaliano hayo yataiwezesha Ukraine kuisaidia Saudi Arabia kuunda mifumo ya ulinzi wa anga ambayo nchi hiyo haina kwa sasa.
Na baraza la Umoja wa Mataifa limesema mapigano yanayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameongezeka maradufu, huku matumizi ya silaha nzito na ndege zisizo na rubani yakihatarisha mashaka ya raia, licha ya kuondoka kwa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kutoka kwenye mji wa Uvira. Mapigano bado yamepamba moto kwenye maeneo ya Kivu ya kaskazini na kusini. Michael Kwena na ripoti kamili.
Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Vivian Van de Perre, ametahadharisha kwamba hali ya usalama huko Kivu Kusini bado ni tete na mapigano mapya yanaongezeka na kuelekea kwenye mpaka kati ya Kongo na Burundi, hali ambayo inaongeza hatari ya kuzuka kwa mgogoro wa kikanda. Eneo la Kongo Mashariki limekumbwa na machafuko kwa zaidi ya miongo miwili, huku majeshi ya serikali yakipambana na zaidi ya makundi 100 ya waasi, likiwemo kundi lenye nguvu la M23 ambalo mara nyingi linahusishwa na vita vya kudhibiti madini. Wapiganaji wa M23 walipanua himaya yao mapema mwaka jana, wakiuteka mji wa Goma na miji mingine muhimu. Van de Perre anayesimamia kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, chenye takriban wanajeshi 9,000, amesema kuwa hali katika jimbo la Ituri pia inatia hofu, kwani kumekuwa na vifo vingi kutokana na mashambulizi yanayohusishwa na kundi moja la waasi, huku kundi jingine likivamia maeneo ya uchimbaji madini. Ametaja kuendelea kutanuka kwa mgogoro kutoka eneo la kaskazini hadi kusini mwa Kivu na sasa unaelekea katika jimbo la Tshopo. Afisa huyo anahofia kwamba matumizi ya silaha nzito na ndege zisizo na rubani katika miji linahatarisha maisha ya raia na miundombinu. Aidha, amesema kuwa M23 imeanzisha mifumo yake ya utawala katika maeneo wanayodhibiti yakiwemo ya Goma, jambo linalodhoofisha mamlaka ya serikali na kufanya utoaji wa misaada kuwa mgumu. Wiki iliyopita maafisa wa Kongo, Rwanda na Marekani walikutana mjini Washington na kukubaliana kuchukua hatua za pamoja kupunguza mvutano mashariki mwa Kongo. Baada ya kikao cha baraza la usalama, Van de Perre aliwaambia waandishi wa habari kwamba hali isiyotabirika na yenye hatari kubwa eneo la mashariki ni sababu ya pande zote kutekeleza makubaliano. Alisema hatua ya kwanza lazima iwe kusitisha mapigano, ikifuatiwa na kufunguliwa tena kwa viwanja vya ndege na kuruhusu walinda amani kusafiri kwa uhuru. Aliyekuwa mwenyekiti wa kikao hicho na mshauri mwandamizi wa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu masuala ya Afrika na Kiarabu, Massad Boulos, alisema kuwa MONUSCO bado ni muhimu katika kufanikisha mchakato wa amani nchini Kongo. Amesisitiza umuhimu wa pande zote kuheshimu makubaliano yao, ikiwa ni pamoja na kusitishwa kwa vita.
Na uchambuzi wetu unaendelea ukisema kuwa Kiswahili ni lugha ya kwanza yenye asili ya bara la Afrika kutambuliwa na Umoja wa Mataifa, na sasa inakadiriwa inazungumzwa na watu zaidi ya milioni 500 duniani kote. Katika kongamano la idhaa ya Kiswahili duniani lililomalizika jana mjini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, Veronica Natalis alizungumza na Profesa Hermas Mwansoko, mbobezi wa lugha ya Kiswahili katika eneo la istilahi na tafsiri, na kwanza alimuuliza ni kwa namna gani maneno mapya ya Kiswahili yanapatikana na kuidhinishwa kabla ya kuanza kutumika rasmi.
Kwanza unaweza ukatumia Kiswahili chenyewe, sarufi yake inaweza kukupa neno jipya, lakini vile vile lugha zingine za Kibantu, maanake Kiswahili ni Kibantu, lugha zingine za Kibantu unaweza kupata neno, kwa mfano kama nani virgin land, yani ardhi ambayo haijalimwa kabisa. Naona kwa haya wanaita lwea. Kwa hiyo tumechukua kule, tunasema jamani, baada ya kusema ardhi bikira, tuweke Lwea.
Kwa maana hiyo kwamba maneno ya Kiswahili yanatokana na maneno kutoka katika makabila mbalimbali pia.
Ndiyo, makabila mbalimbali ni mojawapo ya chanzo cha kukuza na kupanua na kuendeleza lugha ya Kiswahili kimsamiati. Na yako mengi, ndafu, ule mbuzi ambaye amechomwa na nini, hata bunge. Bunge ile nafikiri ni Kiha. Naona. Kwa hiyo kuna maneno mengi ya namna hiyo.
Sasa ili neno liidhinishwe liweze kutumika sasa kwamba hii ndio neno rasmi la Kiswahili kutumika, kuna hatua gani zinafuatwa hapo?
Baada ya kuunda au kubuni hayo maneno, kuna chombo ambacho kimepewa mamlaka na serikali kusanifisha, na chombo hicho ni Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA. Kwa hiyo mapendekezo kama haya mnayapeleka sasa BAKITA ili yakaweze kusanifiwa. Yaani BAKITA wana muhuri, wanaweza wanagonga muhuri kwamba maneno haya yameshasanifiwa rasmi na Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA.
Na Profesa, kuna maneno pia yanatamkwa kutokana na maeneo mbalimbali ya utamaduni pengine. Kwa mfano hapa Arusha, vijana wa Arusha wanazungumza Kiswahili cha mtaani na maneno mengi yameshazoeleka hasa kwa watu ambao wanaishi Arusha. Kiswahili maneno yake mapya pia yanaweza katokana na lugha za mtaani kama hizo.
Inawezekana lugha za mtaani zikachangia, na kuna maneno ambayo yametoka mtaani tu. Kwa mfano kama bwege limepata mashiko na sasa hadi imebidi sasa liingizwe kwenye kamusi. Sasa mshikaki naona hizo zitakuwa zimetoka mtaani, lakini kwa sababu zimeingizwa kwa nguvu na nini, mwishowe zinaingia kwenye kamusi. Kwa hiyo inakuwa ni chanzo kimojawapo muhimu sana.
Sasa turudi kwa ujumla sasa. Unazungumziaje Kiswahili ambacho kinazungumzwa na Watanzania sana sana, kwa sababu tunajua kimepanuka sasa, kinazungumzwa nchi nyingi tu duniani. Watanzania wanazungumza Kiswahili fasaha?
Watanzania wanaweza kuwa wanachukuliwa kwamba wanazungumza Kiswahili fasaha, lakini nataka kusema kwamba lugha ina uhai, ni kitu ambacho kiko hai. Kwa hiyo katika swala la usanifishaji, sisi kama wanaisimu au wataalamu wa lugha tunasema usanifishaji unawezekana kwa urahisi zaidi kwenye maandishi, lakini kwenye mazungumzo lazima tuvumiliane. Kuna mtu ataathiriwa na lugha mama yake, wengine ataathiriwa na lugha za kigeni, wamekaa nje muda mrefu, hata sauti. Kwa hiyo ukisikia Mchina anazungumza Kiswahili tofauti kabisa na Mjerumani anazungumza Kiswahili, tunaelewana, lakini tunasita kwenye kuandika lazima tutumie kitu ambacho kimesanifiwa.
Ni Profesa Hermas Mwansoko alipozungumza na mwenzetu Veronica Natalis huko Arusha, Tanzania. Ni wakati wa kuyajua yale ambayo yamepata nafasi katika mitandao ya kijamii. Angela Mdungu yuko studio sasa hivi, karibu.
Asante sana Sudi. Na moja kwa moja nchini Kongo, huko kuna video iliyoibua gumzo kubwa, inamwonyesha daktari anaitwa David Balangananyi Kayembe wa hospitali ya rufaa ya Kinkole mjini Kinshasa, akimpiga mwanamama anayeonekana kuwa ndio amemaliza kujifungua kutokana na yale mazingira ambayo yamemzunguka. Huyu mama anaonekana kama vile bado anahitaji kusaidiwa kwa sababu damu nyingi ilikuwa imemzunguka pale alipo, lakini badala yake anaonekana akipigwa hasa, yani sio kibao kimoja wala viwili wala vitatu, Sudi, na kuna wauguzi wa kike pembeni, lakini hawaonekani kutoa usaidizi wowote wala kumzuia yule daktari akimpiga mama. Ni video imesambaa saa kadhaa zilizopita. Daktari ameshakamatwa na tayari Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka amesema ukatili unaonekana dhidi ya mama kwenye video haukubaliki na ameshaamuru huyu daktari aachishwe kazi.
Haijasemwa sababu.
Sababu haijawekwa wazi kwa kweli. Sasa maoni yako kadhaa hapa. Kuna Wiz Elenian anasema nashindwa kuamini nilichokiona kwenye video kwa sababu hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza kufanya ukatili kama huu. Tana ameandika kinachoshangaza ni kwa nini wauguzi tena wa kike wamesimama tu kando na kuangalia mgonjwa anapigwa bila kuchukua hatua yoyote. Umeuliza kuhusu chanzo, Sudi, lakini mimi nafikiri haijalishi, huwezi ukamfanyia mgonjwa Ambaye yuko kwenye hali hiyo kitendo.
Haiwezekani kwa vyovyote vile.
Ndio. Sasa la pili, kama unaniruhusu, tuna muda, ni kumhusu Noelia Castillo Ramos, mwanamke mwenye miaka 26 aliyefariki dunia jana baada ya kufanyiwa mchakato halali kwa Uhispania wa kumsaidia kukatisha uhai ili aondokane na maumivu makali aliyokuwa nayo.
Tupo.
Mkasa wake unaanzia Oktoba 4 mwaka 2022 ambapo alibakwa na kundi la wanaume, na kutokana na kufanyiwa kitendo hicho Sudi alijaribu kujiua kwa kujirusha kutoka ghorofani. Bahati nzuri hakufa, lakini ubaya alipata majeraha yaliyomwacha akiwa amepooza upande mmoja na maumivu makali katika sehemu ya mwili wake. Neva ziliathiriwa vibaya na mateso makali ameyapata ya kisaikolojia. Sasa mwaka 2024 aliomba asaidiwe kufa hospitali. Hii ni huduma inayofahamika kama euthanasia ambayo ni halali kwa baadhi ya mataifa, na baba yake alipinga hadi mahakamani kwamba asipatiwe huduma hiyo ya kumsaidia kufa, lakini hakufanikiwa kwa kuwa mahakama zote alizozipitia zilitupilia mbali pingamizi la baba. Hatimaye jana alichokitaka huyu dada kilitekelezwa, amekufa tayari.
Amekipata. Habari ya kusikitisha sana. Naam, Angela, na sasa tugeukie katika mitandao yetu ya kijamii kuweza kusoma baadhi ya jumbe zilizoandikwa hapa kwenye ujumbe wa wasikilizaji wetu kupitia chaneli yetu ya YouTube. Nimetegea sikio Deutsche Welle nikiwa Luvungi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema kibonge Yakobo. Matias Bukuku wa Ifakara, Morogoro, Tanzania, anasema vita vya Marekani na Iran vikomeshwe, vinagharimu maisha ya watu wengi. Na Yusto Pius anauliza Iran na Marekani mtapigana mpaka lini? Kaeni mezani myamalize.
Silvester Francisco wa Muleba, Tanzania ameandika Urusi na Ukraine, malizeni tofauti zenu, vita vyenu havina tija. Majaliwa Mashaka wa Iringa anasema Umoja wa Mataifa ingilieni kati vita vinavyoendelea. Zaveri Eusebius Kayombo akiwa Njombe, Tanzania ameandika Marekani, Israel na Iran fanyeni mazungumzo ili kuleta amani.
Naona ujumbe wa Kumbuka Malu Blessed akiwa Butembo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema tunahitaji usalama thabiti huko mashariki mwa Kongo. Masi Humphrey wa Singida, Tanzania anasema Morogoro, mgogoro wa Kongo ni pasua kichwa. Na Mark Mihayo akiwa Goba, Dar es Salaam anasema Umoja wa Mataifa hakikisheni amani inapatikana kwenye sehemu zote zenye machafuko.
Sava Joseph wa Kagera, Tanzania anauliza ni lini amani ya kudumu itapatikana huko mashariki mwa Kongo? Na katika ukurasa wetu wa Facebook, Abdallah Abeid anasema ni uamuzi wa hatari sana kuingia Iran kwa vita ya ardhini. Boaz Mlanga anauliza dunia inaelekea wapi? Viongozi wa mataifa yenye mizozo, chukueni hatua haraka kusitisha vita.
Msikilizaji, tutasoma ujumbe wako wakati mwingine. Kwa sasa tuvute pumzi na kipande hiki cha muziki.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza msikilizaji, wakati huo ambapo unapokea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tunashirikiana na shirika la DW kwenye matangazo haya ya jioni, ambapo mengi namna hiyo unayapokea kutoka idhaa hii. Iwapo unaungana nasi basi haujakosea, unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Jukwaa la ukweli, Afrika halisi, sauti yetu na taswira yetu. Na kurejesha kwake Sudi Mnette.
Safi na salama. Licha ya maji kuwa haki ya msingi kibinadamu, ripoti za kimataifa zinaonyesha bado tuko mbali kufikia usawa katika upatikanaji wake. Kwa mujibu wa ripoti ya WHO na UNICEF kwa mfano, iliyotolewa wakati wa wiki ya maji duniani kwa mwaka uliopita, mtu mmoja alionyesha kati ya wane duniani, sawa na watu bilioni 1.2, bado hawana upatikanaji maji safi ya kunywa. Wengine zaidi ya milioni 116 hulazimika kunywa maji moja kwa moja katika vyanzo vya wazi vya maji ambavyo Si salama wakati mwingine kama mito na maziwa bila kukingwa, na hivyo kujikuta katika hatari kubwa ya magonjwa yanayotokana na maradhi ya maji machafu. Kwa upande wa usafi wa mazingira, takwimu zinaonyesha zinatisha zaidi. Watu bilioni 3.4 hawana huduma bora za vyoo, huku bilioni 1.7 wakikosa huduma za msingi za usafi wa mwili na kwa majumbani mwao kutokana na ukata wa maji. Kwa mujibu wa ripoti nyingine ya UNICEF, licha ya mafanikio kidogo tangu mwaka 2015 bado kuna pengo kubwa katika mataifa yenye kipato cha chini na yale yanayoendelea. Hali imekuwa mbaya zaidi, wanaeleza, barani Afrika. Kwa kujadili yote hayo leo, nimebahatika pengine kumtafuta kama mawasiliano yatakuwa mazuri, Injinia Joha Salum Mohamed. Huyu ni mkurugenzi wa maendeleo ya maji katika Wizara ya Maji, Nishati na Madini wa Zanzibar. Kwa upande mwingine, huko Nakuru, Kenya, tuna Jackson Raini. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Flamingo Lakes Conservation Network, ni mtaalamu wa mazingira, maji na mabadiliko ya tabia nchi. Kama mnanisikia, bila shaka Injinia Joha, imekuwa changamoto, lakini mtaalam Rain, ukiwa Nakuru unanisikia wakati huu?
Naam, nakupata vizuri.
Habari za Nakuru?
Nakuru ni kuzuri, ni kwa salama kabisa. Tunashukuru mvua ndio mingi.
Na
Kwa msimu wa mvua masika inanyesha kweli kweli.
Tarehe 22, nyinyi wataalamu na wadau wakubwa wa maji, ya mwezi huu ilikuwa ni siku ya maji duniani. Huko Nakuru mlikuwa mnafanya nini?
Naam.
Mmefanya nini? Tukumbushane hilo kabla hatujakwenda kuzungumza msingi wenyewe.
Kweli kabisa, tarehe 22 mwezi huu tulikuwa na, kila mwaka tunakuwa na hiyo World Water Day. Hapa Nakuru tulishiriki, tulikuwa na kongamano kubwa kabisa, mambo ya kuhamasisha wananchi umuhimu ya kuhifadhi maji, kwa sababu mambo ya maji tunaangalia mambo ile inaitwa availability, accessibility, affordability, mambo muhimu yote tulichangia kuhamasisha wananchi wazuie, waweze kuhifadhi sehemu muhimu za misitu kama water sources, na pia kupunguza uchafuzi wa maji haswa kwa mito, ili kuzuia maji taka kuingia katika sehemu za maji.
Naam, tueleze na fahamu tumebahatika kumpata Injinia Joha Kasim kutoka Zanzibar.
Kulikuwa na mkutano kubwa. Mm-hmm.
Injinia Joha, karibu katika kipindi hiki.
Asante.
Bila shaka ulikuwa katika pirika pirika za kutoka upande wa bara kwenda Zanzibar wakati huu. Uko huru?
Ya kwa kweli. Ya somehow niko huru.
Haya basi,
Naelekea baharini.
nakukaribisha kwa swali ambalo wewe ni mdau mzuri wa maji. Nchi maskini zinaelezwa kuchukua hatua gani? Zinaweza kuchukua hatua gani rais kupunguza ukosefu wa vyoo? Nimezungumzia kuna ukata wa vyoo ambavyo vinatokana na shida ya maji duniani. Wewe mdau unahusika na maji, pengine kwa upande wa Zanzibar kule.
Ya, ni kweli mimi ni mdau ambao tunahusika na rasilimali maji kwa upande wa Zanzibar. Naam, suala lako sijalisikia vizuri.
Swali langu ni kwamba kuna wanasema maji safi, shida ya upatikanaji safi inatatiza pia wakati mwingine hata masuala ya usafi hasa wa vyoo katika vyuo, majumbani, mashuleni.
Ndio, ndio.
Nyinyi mnafanya juhudi, kuna juhudi gani ambazo mnazifanya kuchukua hatua ili kupunguza ukosefu, changamoto kama hiyo?
Ya, kwa upande wetu sisi kama Wizara ya Maji, Nishati na Madini, kikubwa sisi huwa tunatoa elimu. Tunatoa elimu kwanza, watu wasijenge karibu na vyanzo vya maji, kwa sababu vyanzo vya maji vikishakuwa contaminated, yani inakuwa ni ngumu baadhi ya maji kuwa treated, especially sisi Zanzibar maji yetu ni maji ya visima. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana, na kuna baadhi ya watu unajikuta hawako mbali sana na vyanzo vya maji vya visima, lakini pia huwa tunawashauri aina ya vyoo ambavyo Wavijenge, kwa sababu kwa kalcha ya Zanzibar watu wengi mashimo ya vyoo wanatengeneza kwa kutumia mawe ambao kitaalamu wanajulikana kama ni soft. Sasa yale mawe ikiwa unachukua ule uchafu wa vyooni inakuwa inasababisha contamination, kuchanganyika na maji safi. Lakini ukitengeneza shimo la choo likiwa aina ya septic tank ambalo shimo lako umelipiga plasta, basi inakuwa yale maji hayawi contaminated, yani hayachanganyiki na maji safi na kuweza kuleta athari ya maji yale kuwa salama. Na sisi kama wizara, kazi yetu kubwa ni kusimamia upatikanaji wa huduma maji safi na salama kwa wananchi. Kusema maji salama, maanake maji hayo yasiwe yanaathirika na aina yote ya uchafu, ikiwemo taka za majumbani au taka au uchafu unaotokana na vyoo. Kwa hivyo huwa hatupendelei sana makazi ya watu kuwepo karibu na vyanzo vya maji.
Nikirejea kwako Raini, ukiwa Nakuru Kenya hapa, kwa nini dunia bado inashindwa kuongeza upatikanaji wa maji safi licha ya juhudi za kimataifa ambazo zimekuwa zikielezwa mara kwa mara zikifanyika?
Ukweli ni ya kwamba tukikumbuka ya kwamba tuko na ile ambayo tunaita SDG, Sustainable Development Goal namba 6, ambayo inazungumzia mambo ya universal access to save water. Hiyo imekuwa changamoto kubwa kwa sababu ukiangalia changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo katika mambo ya maji ni ya kwamba kuna ile changamoto ya climate change, na ukiangalia mambo ya funding, mabadiliko ya tabia ya nchi pale, funding ya kutokana na hiyo ni nini, kama 1% ambayo inakuwa allocated kwa climate change, na even less inaingia kwa mambo ya maji, inaingia katika bajeti ya kusupport project za maji, na tunasema ya kwamba dunia haijaweza kuhimiza kujua umuhimu ya maji na changamoto ambazo zinaleta hiyo shida ya maji, haswa mambo ya climate change.
Mabadiliko ya tabia nchi.
Budget financing ni shida kabisa. Alafu kuna ile gaps kubwa ambayo tuko nayo ambayo ya kuhusisha wamama. Tukumbuke ya kwamba wamama, kina mama are key players kwa mambo ya sekta ya maji, na mara mingi unakuta saa ile maamuzi inafanywa kuhusu maji, wamama mara mingi wanakuwa wametengwa na hawana knowledge, hawana ile knowledge ambayo inawasaidia, ambayo inaweza saidia au waweze kuchangia katika sekta ya maji, hasa kuhifadhi sehemu za maji, so, zile water sources ambazo engineer anaongea juu yake. Manake kwa water sources tuko na zile water catchment areas, kuna springs kwa sehemu za msitu huko juu, na kuna ile streams na wetlands ambazo zinakuwa ndio water sources.
Aha.
Nchi nyingi katika duniani unakuta ukataji wa msitu kwa sehemu za maji, na hiyo maji inaendelea kupungua vile ya kwamba wananchi wengi wanakosa kupata ile maji ambayo inatakikana. Asante.
Injinia Joha, umemsikia Raini hapo akizungumzia ushirikishaji wa kina mama. Wewe ni afisa wa ngazi za juu katika serikali ya Zanzibar, ni mnafanya nini kuhakikisha kwamba watu wa namna yako, watu wa jinsia yako mnashiriki vizuri kama wadau muhimu katika matumizi ya maji?
Ndio. Ya, kwa upande wetu huwa tunashirikisha tangu kuanzia kukitunza kile chanzo cha maji, na kwa sasa tumekuja na approach ambayo hiyo tunasema tumeanzia katika ngazi ya shehia. Kule kwetu tunatumia shehia ya kushirikisha jamii na kuanzisha kamati ambao sisi tunaita kule ni Shehia Water Conservation Association, ni jumuiya ya uhifadhi wa vyanzo vya maji, kwa sababu ili tuwe tuna uhakika wa maji lazima vile vyanzo tuvihifadhi kwanza. Kwa hivyo na katika hiyo kamati basi tunasema asilimia kubwa basi wawe wanawake, kwa sababu wanawake ndio waathirika wakubwa zaidi katika harakati za kutafuta maji, na wao ndio watumiaji wakubwa wa maji. Wanapobaki majumbani, basi wao wanatumia maji katika kupikia na shughuli nyingine kama za kufua na mambo ya usafi. Kwa hiyo ina maana sisi tunaelimisha sana, na pia katika tukifanya mfano kama hivyo kuanzisha hizo jumuiya, basi tunashajihisha asilimia kubwa wawe wanawake, kwa sababu wao ndio waathirika wakuu wa shughuli za maji, kuanzia upatikanaji na mambo mengine.
Swali hili na kuuliza kwa mwendelezo tu, lakini pia nitamuuliza Bwana Raini hapa. Hali ikoje ya upatikanaji maji wakati tunazungumza Zanzibar kwa mfano, ambako wewe ndiko unahudumu?
Ya kiukweli kwa Zanzibar hali ya upatikanaji wa maji sio nzuri sana, lakini sio mbaya, kwa sababu tumefanikisha kuzalisha maji kwa 86%. Sasa hivi in terms of production tuko 86%. Changamoto kubwa ambayo tunaipata ni kwenye non revenue water, yaani maji mingi yanakuwa yanapotea kwa miundombinu mingi ya Zanzibar. Miundombinu mingi ya maji ni ya zamani. Kwa in terms of production tunasema tuko vizuri kwa sababu tushafikia 86%. Sema in terms of distribution sasa hivi ndio tuko na harakati za kubadilisha mabomba ambayo yale ya zamani kuweka katika mabomba haya meto. Sema zamani tulitumia kama zile asbestos. Asbestos ni bomba ile za saruji ambazo nyingine ni za chuma. Kwa sasa hivi tunatumia hizi HDPE za plastiki ambazo zile plastiki ngumu. Kwa hivyo in terms of production tuko vizuri, lakini in terms of accessibility kwa kufika mpaka yule consumer kidogo hapo tuna changamoto, hatujafikia bado asilimia nzuri, lakini sisi kama Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa kusaidia na mamlaka yetu ambayo ni ZAWA, ambayo sasa tumefanya outsourcing yuko Rand Water, basi tunaendelea kupambana tuhakikishe wananchi wanafikiwa na huduma ya maji safi na salama.
Raini, kwa upande wako, kama ilivyo Zanzibar inaonyeshwa imepigwa hatua hapo, vipi unaweza kuzungumzia Nakuru hali ilivyo na pengine Kenya kwa ujumla wake?
Kenya kwa ujumla tunajua ya kwamba Kenya iko na karibu 80% ya nchi ya Kenya ni ile tunaita ASAL, arid and semi-arid area. Hiyo inamaanisha ya kwamba 20% ya Kenya ndio iko na high potential, hapo ndio kuna uwezo wa kupatikana kwa maji. Hivyo ya kwamba Kenya saa hizi kama kiwango tu ya kama 20% tu ya wananchi ndio wanaweza pata maji ambayo tunaweza sema ni ile iko safe, reliable, accessible na affordable. Huko kwingine, hiyo sehemu nyingine yote ya Kenya tunaona changamoto kubwa sana, haswa wakati wa kiangazi. Jamii ambazo ziko kwa hizi semi arid areas mara nyingi hawapati maji ya kutosha na wakati unaofaa, na sana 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 inabidi wategemee ile tunaita emergency water supplies, hasa wakati wa kiangazi ambayo tumeona hivi majuzi. Lakini ikifika msimu wa mvua kama wakati huu, tunakuwa na ile changamoto ya kwamba sasa inakuwa ni floods, kwa sababu ile changamoto nilizungumzia juu ya climate change inakuwa shida ya kwamba pale sasa hizo sehemu ambazo ni asal, ile maji inaweza kubeba watu, inaweza kubeba mifugo na kuharibu mimea na hata kuleta hasara kubwa sana katika sehemu nyingi, haswa wa hizo asals na pia urban areas, vile tumeshuhudia haswa mji mkuu wa Nairobi kumekuwa na floods na imeleta maafa makubwa na pia hasara kubwa sana katika ile mji na hata miji zingine ambazo ziko kando kando za haswa hizi informal settlements ambazo ziko kando kando za mito.
601. Leta tu hapo hapo, chomoa tu maji.
Na nini hasa ambacho kinafanya Kenya pengine na Afrika kwa ujumla tatizo hili la maji liendelee? Sera, miundombinu au usimamizi? Miundombinu imetajwa na Engineer Joe hapa na wewe unaigusia pia.
Ya sera, tukiangalia sehemu ya sera unakuta kwamba tuko na kwa ile kiulimwengu tuko na ile Sustainable Development Goal ambayo nchi zote za Afrika zinachangia katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Afrika wanapata accessible, affordable and reliable water by 2030. Lakini sasa ukiangalia zile sera asiunganiki, watu asipati ufadhili wa kutosha. Na ukiangalia ile mashirika ambayo yanahusiana na mambo ya maji pia bajeti yao ni kidogo sana. Globally ukiangalia commitment ambazo ziko billions of dollars inakuwa promised kwa kusupport mambo ya maji, lakini ile ambayo inafikia katika hizo institutions ambazo zinahusika na mambo ya maji ni pesa kidogo sana. Mambo ya sera ni muhimu, lakini sasa hizo sera ni kama hatufuatilii, kwa sababu kama Kenya tuko na hii National Water Master Plan, lakini funding ya huyo master plan ni kama ni kidogo sana, na ukiangalia Afrika mzima mtindo ni huo, kwa sababu sasa kama hakuna fedha za kutosha za kufinance hizo miradi ambazo tunahitaji muhimu za maji, inakuwa ya kwamba Zile infrastructure ambayo ni muhimu ya kufanya sisi tuweze kuwa na maji na inakuwa ni pungufu sana. Na ukiangalia vile engineer ameongea, amezungumzia mambo ya non-revenue water, kwa sababu ile infrastructure ya maji tuko nazo katika Afrika ziliwekwa sana sana na wakoloni na zimekuwa ni zimezeeka, na kunakuwa na 40 to 50% ya maji inapotea kabla ifikie wala watu ambao wanahitaji maji zaidi, na hiyo ni hasara kubwa, kwa sababu inapoteza mabilioni kutibu ama kutreat ile maji, kisa unapoteza kama 50%, 40 to 50% hiyo maji inakuwa ni hasara kubwa sana.
Shukran.
Na of course mambo ya kuongezeka kwa watu kwa miji, tumeona kwamba Afrika, karibu nchi zote za Afrika, watu wanahama kutoka mashinani kule reserves wanakuja kwa miji. Nakuru ama hapa Kenya, karibu 60% ya watu wananchi wanaishi katika kwa miji, na ile miji sasa inakuwa ni changamoto kabisa kupata chanzo ile maji ambayo inatakikana kuwafikia ili waweze kupata ile sanitation. Mambo ya sanitation inaandamana na mambo ya maji ili tuweze kukua na usalama, kwa sababu maji isipotibiwa vizuri inaleta magonjwa.
Bwana yanakuwa Bwana Raina, katika studio hapa tunaye Angela Mdungu ambaye anashiriki na amekuwa akifuatilia mjadala wetu, na katika mitandao ya kijamii watu wanatazama na wanasikiliza. Pengine nimkaribishe, ana maoni, hoja za wasikilizaji. Angela, karibu.
Asante. Kuna huyu anaitwa Joseph ameandika, anauliza, je, serikali za Afrika zina mipango mikakati maalumu ya kuhifadhi maji mengi kwa ajili ya kukabiliana na uhaba wa maji? Lakini kuna huyu anaitwa Grega anauliza, je, kuna teknolojia ya kutosha mbinu za kisasa za kukabiliana na uhaba wa maji, na je, hata zile hatua zinazoonekana ni nyepesi kuchukuliwa ili kupata maji safi zinachukuliwa?
Ili swali la kwanza, injinia, wewe mtu wa serikali, hebu tujibu na hilo la teknolojia. Raini pia atajibu. Majibu ya mafupi mafupi tafadhali. Tuanze na injinia Joha.
Sikia vizuri swala.
Swali la teknolojia, sio?
Swali la kwanza la
Na anauliza huyu Grega kwamba kuna teknolojia ya kutosha, mbinu za kisasa za kukabiliana na uhaba wa maji, na hata zile hatua zinazoonekana ni nyepesi kuchukuliwa ili kupata maji safi zinachukuliwa?
bila shaka.
Kwa upande wetu Zanzibar maji yetu tuseme almost ukiyatizama appearance ni masafi, kwa sababu sisi source zetu za maji ni tatu kuu, ambao tunatumia chemchemu, tunatumia mapango na visima. Kwa hivyo in term of turbidity maji yetu ni masafi. Kwa hivyo kikubwa sisi tunachotreat kwa upande wetu kwa tunaweka klorini tu kwa ajili ya kuua nini, kuua wadudu. Kwa hivyo so far hatuna teknolojia zile kubwa sana, kwa sababu kwa nature ya maji yetu sisi tofauti na upande wa Tanzania bara ambao wana mito na maziwa ambao mengine inakuwa ni kama chanzo chao kikuu cha maji.
Naam.
Sisi chanzo chetu cha maji ni maji ya ardhini.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ni Injinia Joha Salum Hamed kutoka Zanzibar, ni mkurugenzi wa maendeleo ya maji akiwa huko Zanzibar. Lakini pia tulikuwa na Jackson Raini, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Flamingo Lakes Conservation Network ya nchini Kenya. Ni kushukuru wote kwa pamoja na washukuru kwa kushiriki, eh? Muda hauturuhusu.
Asante.
Asante sana Sudi Mnette hapo Angela Mdungu kwa udadavuzi huo mzuri, ambapo sasa hivi msikilizaji ni hatua ya kuweza kutamatisha mengi tu ambayo tumeweza kuandalia kwenye matangazo yetu ya jioni, ambapo rais wa zamani wa Gambia atuhumiwa kutumia vibaya mamlaka, ambapo alitumia trilioni 1 za umma kununua gari la kifahari.
Jema anakabiliwa na uchunguzi mkali baada ya ripoti ya serikali kumhusisha na matumizi mabaya ya mabilioni ya fedha za umma. Uchunguzi huo umebaini kuwa Yahya anawajibika kwa takribani dola milioni 362, takribani shilingi trilioni 1 za Kitanzania zilizotumiwa vibaya kutoka katika hazina ya serikali. Ripoti inaeleza kuwa alitumia sehemu kubwa ya fedha hizo kufadhili maisha ya kifahari, ikiwa ni pamoja na kununua ndege, magari ya kifahari aina ya limousine na mali zisizohamishika. Kiongozi huyo wa zamani pia anatuhumiwa kuuza au kuondoa Baadhi ya mali za serikali ikiwemo ndege ya serikali. Kwa mujibu wa ripoti ya kamati ya bunge la taifa, wabunge wamesema hawawezi kuthibitisha zilikopelekwa sehemu ya dola 740,000 zilizopatikana kutokana na mauzo ya ndege hiyo. Yahya alikimbilia uhamishoni nchini Equatorial Guinea baada ya kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2016 dhidi ya Rais Adama Barrow. Kuondoka kwake kulihitimisha utawala wa miaka 22. Wakati wa uongozi wake, Jammeh alijijengea taswira ya kuwa mtetezi wa Pan-Africanism na mkosoaji mkubwa wa ushawishi wa nchi za Magharibi. Hata hivyo, uchunguzi unaonyesha picha tofauti, ukibainisha kuwa alikusanya bidhaa nyingi za kifahari kutoka mataifa ya Magharibi. Licha ya uchumi dhaifu wa Gambia, Jammeh alinunua idadi kubwa ya magari ya kifahari. Ripoti zinaonyesha alinunua magari yaliyobinafsishwa kama vile Rolls Royce, Bentley, Cadillac Escalade na magari kadhaa aina ya Hummer. Baadhi ya magari hayo yalibinafsishwa zaidi kwa kuchorwa majina yake pamoja na ya mke wake na watoto wake ndani ya magari hayo. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi.
Asante sana pote pale ulipo. Na hatimaye katika hatua hii msikilizaji, basi tunazungumzia masuala mengine ambayo yanatupatia fursa ya kuweza kuangazia yanayojiri katika Afrika hii yetu. Mkuu wa majeshi wa Uganda Muhoozi Kainerugaba adai vikosi vya Uganda vinaweza kuiteka Tehran ndani ya wiki mbili tu. Sikiza maneno haya.
Ya Uganda Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni, ameendelea kutoa kauli zenye utata kuhusiana na vita vinavyoendelea vya Israel na Marekani dhidi ya Iran. Sasa leo amedai kuwa vikosi vya Uganda, ni jeshi lake, linaweza kuiteka Tehran, kuteka mji mkuu wa Iran Tehran, ndani ya muda mfupi kabisa. Kupitia ujumbe wake kwenye mtandao wa X, Kainerugaba amesema haitachukua zaidi ya wiki mbili kwa jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF kuteka mji mkuu wa Iran. Ameongeza kuwa brigedi moja tu ya UPDF inatosha kabisa kutekeleza operesheni hiyo kwa mafanikio. Kainerugaba pia alikosoa mashambulizi ya anga yanayofanywa na Israel dhidi ya Iran, akisema mashambulizi mengi ya mabomu yanawafanya washirika hao waonekane kama waoga. Alipendekeza mapigano ya ardhini akisema wanajeshi wanapaswa kupambana uso kwa uso ardhini. Katika kauli nyingine, ameielezea Uganda kama Daudi iliyosahaulika ya dunia na vilevile akifananisha Iran na Goliati na kudai kuwa Uganda inaweza kuishinda. Hiyo imekuja baada ya jana vilevile kusema kuwa anatamani vita hivyo vimalizike haraka, akisema kuwa dunia imechoka na mapigano hayo. Hata hivyo, alisisitiza kuwa Uganda itasimama upande wa Israel iwapo usalama wake utatishiwa. Tunataka vita Mashariki ya Kati viishe sasa, dunia imechoka navyo, lakini mazungumzo yoyote ya kuharibu au kuishinda Israel yatatuingiza vitani upande wa Israel, aliandika. Kainerugaba aliongeza kuwa Uganda iko tayari kuisaidia Israel iwapo itaomba msaada, akieleza kuwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili ni kama wa kindugu. Pia alitaja sababu za kidini, akisema Uganda inasimama na Israel kwa kuwa ni taifa la Kikristo.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika uwanja mzima huo, ambapo hivi sasa msikilizaji, basi niruhusu nikuletee kiziba mkonga katika hatua ya kuweza kutamatisha matangazo haya ya jioni. Katika kiziba mkonga cha sasa ni kwamba sio mara zote unaposema samahani ni kwamba umekosea msikilizaji. La hasha. Mara nyingine unaonyesha tu kujali na kupenda zaidi. Una kiu tu ya kulinda mahusiano yenu. Kiu yako sio kulazimisha haki, bali kudumisha upendo. Samahani sio udhaifu. Kwenye kiziba mkonga cha sasa, sio mara zote unaposema samahani ni kwamba umekosea. La hasha. Mara nyingine unaonyesha katika hatua ya kujali na kupenda zaidi. Una kiu tu ya kulinda mahusiano yenu. Kiu yako sio kulazimisha haki, bali ni kudumisha upendo. Samahani sio udhaifu.
Asante kwa kuweza kusikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa na vilevile washirika wetu DW kwenye matangazo haya ya jioni. Mimi nakutakia kila la heri kwenye vipindi vyetu vinavyoendelea. Kumbuka kusimama na kituo hiki kufikia malengo yetu ya uratibu. Enda pale kwenye link yetu ya PayPal, fuata ule ukuta na baadaye utapata maelezo yanayokueleza jinsi unavyoweza simama na kituo hiki kufikia malengo yetu ya uratibu, au tumia email hii ama barua pepe hii cantona.online254@gmail.com, ambapo ni link ya PayPal na email ya PayPal. Kutoka kwangu na kutakia kila la heri kwenye vipindi vyetu vinavyoendelea. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, jukwaa la ukweli, Afrika halisi, sauti yetu na taswira yetu. Jina langu limekuwa ni Cantona Joseph. Kwa heri.